Ipite. Hii bill ni ya kufinya wananchi ama ni ya kutengeneza wananchi? Na wangapi wanataka hii bill itupiliwe mbali? Na mnataka wasikie hivyo? Hii bill hatutaki na hakuna mtu anataka hii. Hata serikali msisimame pale kutuambia ati nyinyi mlishinda. Mlishinda wapi? Si ni kuiba? Hii serikali sasa ni kama KANU, wakiambiwa na koti msiongeze petroli, wanakataa, wanasema iendelee. Mupende msipende, mtaongezwa petroli. Na leo ndio tumekuja kusema enough is enough. Na msikae mnyamjwani, msifikiri ati sisi tulirudi huko. Mimi siwezi kwenda kurudi huko. Sasa unataka kutuambia wewe affordable houses, Ruto. Mimi nataka kuambia affordable houses ilianzio na President Kibaki na Raila Odinga, Raila akiwa prime minister. Hakukata pesa ya wananchi, walijenga bila kuambia watu wakata pesa. Ikakuja Uhuru, Jubilee government, Uhuru amejenga, hakukata pesa ya wananchi. Sasa Kenya hii ndio mnasema watu wakatwe na nguvu. Nani aliulizwa hapa ajaze fomu? Umeulizwa? Na mnakatwa, watoto wetu wanakatwa. Sasa tunasema enough is enough. Sasa.